Naam, hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu, kipindi hewani ni SportPage. Yangu majina ni Aucland Mudu, mwongozaji na mtangazaji wa kipindi hiki cha SportPage. Utakuwa nami mwanzo hadi mwisho kuletea habari za michezo ambazo zinapatikana kote ulimwenguni, ikiwa ni Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika kiujumla, nje barani Ulaya na dunia kwa ujumla. Tutakwenda kujadili michezo mbalimbali, lakini hususan mpira wa miguu ambao umekuwa ukifuatiliwa na wanamichezo wengi duniani. Naam, twende pamoja nami mwanzo mwisho. Tutakuwa na vipengele kadhaa ambavyo tutakwenda kuvijadili katika kipindi chetu hiki cha SportPage, kama ambavyo jina linaeleza SportPage, yani kurasa za michezo. Tutakufungulia kurasa moja mpaka nyingine na mpaka pale ambapo tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ungana nami niseme karibu ili tuende kuendesha gurudumu hili pamoja. Nitakwenda kuanza Tanzania ambapo michezo ikiwa imekwisha malizika kwa baadhi ya ligi mbalimbali Tanzania, lakini bado michezo ikiwa inaendelea, hususan michuano ya kombe la Azam FIFA Confederation Cup ambalo limefikia hatua ya fainali ambapo klabu ya Namungo itakwenda kukipiga na klabu ya Simba siku ya kesho Jumapili tarehe 2 ya mwezi huu wa 7 katika uwanja wa Karume ambapo wanakwenda kucheza fainali. Ni mara baada ya klabu ya Simba kuitoa klabu ya Yanga katika mchezo wa nusu fainali baada ya kuweza kuibambika magoli 4-1, lakini pia katika michezo hiyo ya fainali dhidi ya Simba. Lakini pia tukitoka hapo tutakwenda kuangalia katika baadhi ya ligi ambazo zimekwisha kumalizika barani Ulaya, ikiwa ni ligi zile tano bora ambazo zinafuatiliwa na mashabiki wengi ulimwenguni. Hapa nazungumzia ligi kuu nchini Uingereza, yani Premier League EPL. Hapa nazungumzia pia ligi ya La Liga kule Spain na ligi tofauti tofauti ya Bundesliga kule Ujerumani, Serie A Italia na ligi nyingine nyingi. Lakini kwa ajili ya muda tutakwenda kujadili ligi mbili tu ambazo ni Premier League kwa upande wa Uingereza na La Liga kwa upande wa Spain. Nikianzia na upande wa Premier League ambayo imekwisha kumalizika wiki ambayo imekwisha kupita, na tumepata kuona Liverpool, majogoo haya ya London, yameweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi hii ya EPL mara baada ya kulichukua kombe hili miaka mingi ambayo imekwenda kupita. Liverpool wamekwenda kutangazwa kuwa mabingwa kwa kufikisha pointi 99, pointi ambazo zimeshindwa kufikiwa na klabu nyingine ambazo zinacheza katika ligi hiyo ya England. Manchester City wamemaliza wakiwa nafasi ya pili. Manchester United ambao walikuwa katika nafasi mbaya, lakini wameweza kupanda na kufikia nafasi ya tatu. Lakini pia Chelsea wanakwenda kukamilisha zile vilabu vinne bora katika ligi hiyo. Sasa hapa nimekuandalia kikosi bora cha msimu mzima. Naam, kama ilivyo ada, kila baada ya kumalizika kwa mzunguko mmoja wa ligi fulani ambayo inakuwa inachezwa katika kila ligi za nchi tofauti tofauti, huwa kuna vikosi ambavyo vinatangazwa kama vikosi bora kwa mzunguko mzima. Kwa mfano, ligi ikiwa inachezwa mzunguko wa kwanza kwa mechi zote 10 kama ligi na timu 20, basi mara baada ya michezo yote 10 kumalizika, kunakuwa kuna utaratibu wa kutoa kikosi bora cha hiyo wiki kutokana na ratings ambazo wachezaji wanakuwa wamecheza. Sasa hapa nimekuandalia vikosi bora vya misimu mizima, sio wiki. Hapa nazungumzia msimu mzima mara baada ya ligi hizi kumalizika. Nitaanza na ligi kuu nchini Uingereza, EPL, yani Premier League. Hapa kuna wachezaji 11 ambao wametajwa kama wachezaji bora wa kikosi bora cha ligi hiyo toka kuanza kwa mchezo wa kwanza wa ligi hiyo hadi mchezo wa 38 kukamilisha ligi hiyo. Golikipa bora ambaye ametajwa kwa ratings, sio golikipa bora kwa maana ya uchezaji wa ligi, hapana, kwa maana ya ratings ya michezo yote ambayo amecheza ni Leno, golikipa wa Arsenal ambaye amepewa rate 7.1. Alexander Arnold mchezaji wa Liverpool yeye amepewa 7.38, lakini beki pia J Tarkowski.
wa klabu ya Burnley amepewa 7.14. Mchezaji beki Van Dijk mchezaji wa Liverpool amepewa 7.28. Robertson Liverpool tena amepewa 7.18. David Silva mchezaji wa Manchester City yeye amepewa 7.36. Henderson mchezaji wa Liverpool amepewa 7.2. Lakini pia De Bruyne, Kevin De Bruyne mchezaji wa Manchester City amepewa 8.0, yeye akiwa anaongoza kwa kikosi hiki chote ambacho nimekutajia hapa. Willian mchezaji wa Chelsea amepewa 7.49. Mohamed Salah wa klabu ya Liverpool, mabingwa watetezi, mabingwa hawa, yeye amepewa 7.41, lakini pia Mahrez yeye amepewa 7.54. Sasa hawa ni wachezaji 11 ambao wametajwa kama kikosi bora cha msimu mzima wa ligi kuu ya EPL. Lakini pia tukihamia upande wa La Liga, nitakutajia wachezaji 11 ambao wao wametajwa kama kikosi bora cha msimu wa La Liga mwaka 2019-2020. Nitaanza na goalkeeper ni Fernandez, yeye amepewa 7.25. Dani Carvajal beki wa Real Madrid yeye amepewa 7.27. Pique Barcelona amepewa 7.12. Sergio Ramos mchezaji wa Real Madrid amepewa 7.24. Jordi Alba mchezaji wa Barcelona amepewa 7.08. Toni Kroos Real Madrid yeye amepewa 7.49. Banega yeye amepewa 7.31. Carlos Sainz amepewa 7.36. Lionel Messi amepewa 8.43 na yeye ndo ametajwa kuwa na reti kubwa kuzidi hao wachezaji wote ambao nakutajia hapo. Moreno G amepewa 7.25 na Karim Benzema amepewa 7.48. Hawa ni wachezaji wanaokamilisha kikosi bora cha msimu mzima wa La Liga msimu wa 2019-2020. Tukihamia katika upande wa tetesi za usajili barani Ulaya, mara baada ya ligi mbalimbali kumalizika barani Ulaya, sasa dirisha la usajili limeweza kufunguliwa rasmi, na kama ambavyo tunafahamu mwanamchezo mwenzangu, dirisha la usajili huwa ni mwezi mmoja kabla ya kurejea kwa michezo ya ligi tena ambayo inatarajiwa kuanza mwezi Septemba mwaka huu, ambapo tayari tarehe ya michezo ya Premier League imekwisha kutangazwa, ambapo tarehe 12 ya mwezi Septemba michezo ya Premier League itakwenda kuanza rasmi kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Sasa nikupe tu tetesi ambazo zinaendelea katika dirisha la usajili barani Ulaya, tukiachana na usajili ambao umekwisha kukamilika kwa baadhi ya vilabu, mfano klabu ya Chelsea ambayo imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Timo Werner, Ziyech na wachezaji wengine. Sasa niendelee kukutajia wachezaji ambao wanaendelea kuwa na tetesi za kusajiliwa na kuachiwa katika vilabu vyao ambavyo wanavicheza. Nianze na Chiellini, beki huyu wa klabu ya Leicester City ambaye alianza tetesi zake muda mrefu kidogo za kutaka kuondoka katika klabu hiyo na kwenda kuungana na klabu ya Chelsea. Chiellini aliweza kuambia viongozi wa klabu hiyo kwamba anatamani siku moja aweze kwenda kucheza katika klabu ya Chelsea, na hivyo tetesi hizi zimeendelea kuwa kubwa, ambapo mchezaji huyo anazidi kuonyesha nia ya kuachana na klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto nyingine katika klabu ya Chelsea, lakini bado ni tetesi tu, bado wanaendelea kufanya maelewano. Endapo dili litakamilika, basi watakwenda kukamilisha usajili huo. Lakini pia ni kuhamishe mpaka katika klabu ya Bayer Leverkusen ambapo mchezaji kinda Kai Havertz mwenye umri wa miaka 21 tu ambaye anaitikisa sasa dunia hususan kwa upande wa bara la Ulaya, ambaye kumekuwa na tetesi kubwa za kwenda kujiunga na klabu ya Chelsea ambayo inakipiga katika klabu ya katika ligi ya Uingereza. Kai Havertz ameweza kutajwa sana na kuhusishwa kujiunga na klabu ya Chelsea, lakini hivi majuzi director wa klabu yake hiyo Bayer Leverkusen ambaye ni kiongozi wa klabu hiyo ametangaza na kusema kwamba mpaka kufikia Jana hakuna timu ambayo imeweza kukubaliana ama kufikia dau lenye thamani ambayo inatajwa kufikia thamani ya euro milioni 70 ya mchezaji huyo Kai Havertz. Hivyo hakuna klabu ambayo imeweza kukaribia dau hilo, lakini kama kutakuwa kuna klabu hususan klabu ya Chelsea ambayo imeweza kutajwa sana kuikaribia saini ya mchezaji huyo Kai Havertz, endapo wataweza kufikisha dau hilo, basi watakuwa na nafasi ya kumchukua mchezaji huyo. Mchezaji mwingine ni Thiago Alcantara, mchezaji wa Bayern Munich. Pia yeye ameweza kuiambia uongozi wa klabu yake ya Bayern Munich kwamba anahitaji kuondoka katika klabu hiyo, na timu ambayo imeweza kutajwa kuwa na ukaribu mkubwa wa kuinasa sahihi ya Thiago Alcantara ni klabu ya Liverpool, mabingwa watetezi wa UEFA Champions League na kwa sasa mabingwa wa Premier League. Wameweza kutajwa kuhusishwa na kunyapia nyapia kumsajili mchezaji Thiago Alcantara. Lakini pia kuna tetesi nyingine nyingi ambazo zinaendelea kuibuka katika soka nje na ndani ya ulimwengu wa michezo, lakini hatuwezi kuzizungumzia zote mpaka endapo tutakapoona kwamba zina uelekeo wa kukamilika. Mchezaji mwingine ni Jadon Sancho ambaye ametajwa kujiunga na klabu ya Manchester United. Endelea kufuatilia SportPage ili uweze kwenda kupata tetesi na uhamisho ambao utakuwa umekamilika wa wachezaji hao. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha SportPage, ni kuhamisha sasa katika kipengele kingine cha Sports Quotes. Hapa tutakuwa tukijadili baadhi ya maneno ama jumbe ambazo wanamichezo mbalimbali duniani wanakuwa wanazitoa. Lengo kubwa ni kuinspire na kufanya watu wengine kuzidi kufanya yale ambao wanaamini wakifanya watafika sehemu fulani ambayo ni moja kama ya ndoto zao. Leo hii, wiki hii nitakwenda kukupa quote moja ambayo aliweza kuitoa mchezaji wa zamani wa Manchester United. Hapa namzungumzia Wayne Rooney ambaye aliweza kupata jina lake kubwa akiwa anacheza katika klabu hiyo ya Manchester United. Yeye anasema kwamba anachukia sana kushindwa na ni kitu ambacho kinampa nguvu ya kuzidi kupambana na kufikia yale ambayo yeye anatamani kuona kama amefikia ndoto yake siku moja. Kwa hiyo wewe kama mfuatiliaji wa michezo mbalimbali duniani, nipo hapa kwa ajili ya kukukumbusha na kukupa hiyo quote ambayo ameweza kuitoa Wayne Rooney. Itumie kama changamoto kwako ili wewe uweze kufikia malengo yako ambayo uliweza kuyapanga hata ukiwa mdogo au hata ukiwa hivi sasa. Chukia kushindwa pale ambapo unaona unashindwa, pale ambapo unaona watu wanakukatisha tamaa, basi wewe chukia, na ile hali ya kuchukia basi kufanye kutengeneza determination kubwa ya kufikia malengo ambayo wewe umeyapanga na unatamani siku moja ufike pale ambapo unatamani. Nikwambie tu, hata wale ambao unawaona wapo katika position nzuri za kufikia ndoto yao walikuwa kama wewe ambavyo upo hivi sasa. Kwa hiyo kuchukia pale ambapo unashindwa kuna kufanya utengeneze determination kubwa sana ambayo itakufanya siku moja ufikie ndoto yako na kuwa kama wale ambao unatamani kufika. Tumia hiyo quote ya Wayne Rooney, itakusaidia. Naam, lakini pia nikupeleke katika kipengele cha mwisho cha SportPage ambacho ni Back to Time. Hapa nitakwenda kukuonyesha baadhi ya historia fupi tu za wachezaji, vilabu, makocha na mengi ambayo yanajihusisha katika michezo hususan katika mpira wa miguu. Na wiki hii nimekuandalia historia fupi tu kidogo ama ni kuonyesha ka historia kafupi tu kukujuza juu ya mchezaji mahiri duniani. Anaitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Yeye ni mzaliwa wa nchini Ureno ama Portugal, lakini pia ana asili ya Brazil kwa upande wa mama yake mzazi. Ronaldo alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1985. Kwa sasa ana umri takriban wa miaka 35. Ronaldo alianza kupiga katika klabu ya Andorinha na baadaye aliweza kupiga katika klabu ya National na baadaye Sporting CP, lakini aliweza kupata umaarufu mkubwa alipohamia katika klabu ya Manchester United ambapo alikuwa akicheza chini ya Sir Alex Ferguson, kocha huyu ambaye alikuwa akifundisha klabu ya Manchester United, lakini baadaye baada ya kuonyesha umahiri mkubwa katika namna yake ya uchezaji, klabu tajiri duniani Real Madrid iliweza kuinasa sahihi ya mchezaji huyu mwaka 2009 kutokea katika klabu ya Manchester United. Lakini pia Cristiano Ronaldo mpaka hivi sasa anacheza katika klabu ya Juventus kutoka katika klabu ya Real Madrid ambapo aliweza kusaini mwaka 2018. Ronaldo mwenye Ballon d'Or zaidi ya tano akifukuzana na Lionel Messi amekuwa na historia bora sana katika upande wa soka ambapo ana shikilia rekodi nyingi kwa kubeba vikombe vingi, kwa kubeba tuzo nyingi, akiwa kama mchezaji bora, akiwa kama mfungaji bora wa vilabu tofauti tofauti ambavyo ameweza kuchezea. Cristiano Ronaldo amekuwa na mchango mzuri katika vilabu vyake vyote ambavyo ameweza kuvichezea. Pia Cristiano Ronaldo amekuwa na mchango mzuri katika upande wa timu yake ya taifa, hapa nazungumzia Portugal. Ronaldo pia amekuwa akiongoza katika sehemu nyingi duniani, hususa pia ni katika social networks.